Kwenye kitabu ya Mathayo sura ya 8.
In the book of Matthew 8,
Biblia inasema zoruba ikawa kali sana.
the Bible says there came the wave.
Wanafunzi kina Petro walibabaika, Yesu hii tunakufa eh.
And people like Peter shout.
Lakini katikati ya ile zoruba Yesu yeye amelala zake usingizi.
But in that wave, Jesus was asleep.
Uko napiga hesabu mpaka maji imeshaingia kwenye chombo, kwenye ile bato,
You are calculating. Even the waters entered the boat.
lakini Yesu ameshangoroma anapiga usingizi.
But Jesus was snoring, sleeping.
Ina maana ili upate usingizi haitegemei kwamba umelala sokoni au umelala nyumbani.
Meaning, for you to have the sleep, it doesn't matter where you are.
Inategemea na hali ya roho yako kutulia.
It depends on the state of able.
Kama ndani mwako uko na amani, popote utakuwa utaishi vizuri, sababu ndani yako kuna utulivu.
If inside you you have peace, wherever you will be, you will live properly. Because inside you there is stability.
Zoruba zitakuja, lakini hazitakutikisa, hazitafanya ukuupanike.
The wave will come, but it cannot shake you. It cannot make you panic.
Utatulia.
You will be stable.
Kuwa na utulivu.
Have stability.
Unajua kuna wakati wanaweza kutukana,
There is a time you can be insulted.
sio kwamba hauna sauti ya kujibu,
It doesn't mean you have not the voice to answer.
sio kwamba hauna haki,
It doesn't mean you have no rights.
lakini utatulia sababu unajua kwamba mwanadamu kazi yake ni kuongea.
But you will be stable because you know the work of a man is to speak.
Hata nifanye kizuri ataongea tu, hata nifanye kibaya ataongea, nikinenepa wataongea, nikiwa mwembamba wataongea, nikiwa mweupe wataongea, nikiwa mweusi wataongea.
No matter I do good, they will speak. No matter I do bad, they will speak. If I'm fat, they will speak. If I become thin, they will talk. If I become brown, they will talk. If I am black, they will talk.
Kwa hiyo mimi nisifuatane na maneno ya watu, ngoja niambie moyo wangu utulie.
Now, I don't care about what people say. Let me tell my heart to be stable.
Wakimaliza kuongea, ikifika usiku watalala.
After them talking, at night they will sleep.
Kwa hiyo acha waongee tu, na mimi na relax zangu.
Let them talk and you will relax.